Unaambiwa mwanangu, nchi inazama, jahazi linazama, ehe, manahodha mzee wamesinzia. Alafu abiria ndo wako wanaona kabisa tunazama. Mtavunja mlango mwende muamshe nahodha au mtaacha mzame? Yo, kwa sisi hapa tumepewa kibali cha kuzungumza, tutazungumza. Hatutakubali nahodha jahazi lizame na kasi tuko macho tunashuhudia. Yaani abiria tunaona jahazi linazama. Samia yuko mbele anaendesha. Mwigulu Nchemba yuko hapo. Yule Mnyaturu yuko hapo. Nani yule waziri mkuu? Waziri mkuu Kilaza. Alafu sisi tunabaki tunapiga kelele, tunazama. Na wakati kuna watu, kuna abiria wako huko wanaweza wakapiga kelele au wanaweza wakavunja mlango. Hatuwezi kushuhudia jahazi linazama afu tukanyamaza. Tutakufa. Tutakufa wote. Amkeni, zungumzeni. Kuzungumza sio kuchochea. Katiba inaturuhusu, katiba imeturuhusu kusema. Katiba imeturuhusu kukosoa. Badilikeni wa Tanzania, mambo sio kama mnavyofikiri. Yaani exposure ambayo inatuua. Kuna Mtanzania mpaka leo anaamini kwa yani ye uchama huko ndani yake, anapenda chama chake. Yani hata akisikia watu hata Samia ameua anasema ah, hii inatokeaga tu. Yaani unapenda chama yani mpaka uoni kwamba hizo damu zilizomwagika kwamba ni kitu cha kuweza kunani kukipigania. Unaleta mapenzi uchwara. Unaleta mapenzi upuuzi, eti unapenda eti CCM mbele kwa mbele. Unajua Tanzania tumeshafanyika kama mazoba hivi afu hatuoni hicho kitu. Yaani tumefanyika mapunguani hatuoni hicho kitu. Yaani tumefanyika kama matondogosa, yaani hatuoni kabisa kwamba tunafanywa kama wapumbavu. Waziri wa mambo ya ndani Uliganda Kanuru. Waziri wa mambo ya ndani anakuja anasema kwamba sasa hivi inamtaka kiongozi, yani polisi anapokuja kukukamata lazima cha kwanza ujue kosa lako, cha pili una haki ya kuuliza namba yake. Umeelewa? Hawa polisi wana namba hawa. Wana namba zao. Mwananchi lazima ajue na kitambulisho unaonesha. Pumbavu kuanzia rais, kuanzia sijui makamu, kuanzia sijui nani na nani, nao chawa wote ni wapumbavu. Tunaishi kwenye uongozi ambao hujawahi kutokea. Bora tukaongozwa na Wasomalia. Tuende Somalia kule Mogadishu tuongozwe na wale watu.
Asanteni, asanteni, asanteni.
Unaelewa?
Asanteni, asanteni, asante kaka Nuru kwa kunipandisha juu. Naona network inasumbua. Hello?
Nashukuru kwa kunipa chance ya kuweza kuchangia mjadala. Nchi inazama na watu wamekuwa wameingiwa na uoga sana katika hizi harakati za Kwenye masuala ya utekaji. Hali inatisha sana, hali inatisha tukiona siku chache zilizopita jinsi Nicodemus alivyochukuliwa, na Nicodemus alikuwa ni sauti ya wengi, lakini
Huyo mwacheni huyo, wala msimjibu, achane naye huyo. Achane nao.
Okay. Nasema kwamba kumekuwa na silent after Nicodemus amechukuliwa pale ile siku na ile video ikaenda viral. Nicodemus alikuwa ni sauti watu wakapata morali ya kutoka nje kwa ajili ya kupigania haki katika taifa hili. Kwa mimi nafikiri ni wakati ambao umefika kwamba tupaze sauti kwa wingi, tupaze sauti, ingawaje hali imekuwa ni ngumu sana, watu wanaendelea kupotea, wamepatwa na haya madhila. Basi tuna ambao wenye nafasi ya kusimama na kusema na kukemea mambo haya, tusikae kimya, tusikae kimya, kwa sababu tukikaa kimya tunawapa uhalali wa kuendelea kufanya udhalimu kwenye taifa letu. Na ndio maana hawataki watu wasimame kukosoa, hawataki watu wasimame kusema yale mabaya ambayo yanafanyika na hii serikali katili. Kwa mimi niwatie tu shime na ndugu bro Nuru kwa kazi ambayo mnaendelea kuifanya. Tusirudi nyuma kabisa, tusirudi nyuma wote, tuendelee kutiana moyo ili mpaka taifa hili tutakapopata ukombozi wa kweli, ukombozi wa pili, kwa sababu hatuwezi kukubali taifa letu liendelee kubagazwa na kubanangwa na watu wachache. Watu wanafanya wanavyotaka. Ni nchi imekuwa kama ni ya kikundi fulani cha kifamilia. Kwa hiyo jambo hilo hatutalikubali kabisa, na mimi niwatie shime watu wengine ambao kwenye hii platform kwamba tusirudi nyuma, kwa sababu hivi vinavyofanyika sasa hivi ni kama sanaa na maigizo ya kuwapumbaza watu ili kusahau yale mambo yaliyofanyika tarehe 29, 30 na 31. Ndugu zetu wameuawa, rasilimali zinaendelea kuibwa kwa kasi kubwa zaidi. Kwa hiyo tusirudi nyuma, tuendelee kupigana ndugu zetu mpaka haki itakapopatikana kwenye taifa hili. Mimi yangu ni hayo machache, naomba utaendelea kuwapanisha wengine ambao wako hapo kwenye platform.
Shukrani sana brother. Nafikiri mchango wako umesikiwa vizuri sana. God bless you bro.
Okay, thank you bro.
Poa poa. Yale niwape watu wa Instagram nafasi. Mambo vipi?
Shwari, mambo vipi ase?
Ase Mungu ni mwema kaka. Karibu sana.
Shukrani sana.
Unasikilizwa na watu karibia 300 huko.
Naona juu hapa bwana kaka, bwana nilijaribu kukuDM lakini naona DM zako labda zinaingia nyingi, hauku reply.
Okay. Pole sana.
Mawazo yangu yalikuwa ni kwamba Nafikiri tuna muda mchache zaidi wa kupambania hii issue na tufanikiwe. Nachokimaanisha mimi ni kwamba kama tarehe 9 tulishindwa, tarehe 25 tulishindwa, tarehe 1 pia naiona inaweza tukashindwa tusipojipanga. Nilifikiria kwenye mkesha wa siku ya kesho, mawazo yangu kama watu watajoin, kama ni kwa Gwajima tukubaliane kwamba watu wakakeshe kwa Gwajima. Lile ni kanisa saizi lipo open na huwa kuna ruhusa ya mikesha, si ndio?
Yeah.
Kwa watu wanavokesha pale, then kuna ule muda ambao watu wataondoka kwenda majumbani, tufanye itakuwa saa 7 usiku au saa 8 usiku. Baada ya watu kwenye kuondoka, haondoki mtu mmoja mmoja, ni makundi. Nafikiri itakuwa mafanikio yetu. Kwa kama ni saa 7 usiku, watu wakiamsha saa 7 usiku mpaka kuna kucha. Lakini tukiendelea kufanya kampeni za kwamba bana tutoke tutoke tutoke, ni ngumu kwa sababu vitisho ni vikubwa, kila mtu anaogopa. Nyumba labda unakuta kwa nyumba mna mtoto
Okay, mimi nafikiri wazo lako kwanza, unasikia bro, wazo lako ni zuri. Kama tunaamua kwenda kukesha kwa Gwajima, twende kwa kesho kwa Gwajima, sawa eh?
na ndio eh?
Ila kuhusu kushindwa bado hatujashindwa kwa sababu haya ni maandamano ambayo ni endelevu. You understand? Hatujashindwa hata kidogo.
Ndio.
Trust me, hatujashindwa. Kama tungekuwa hatujashindwa. Yaani mpaka sasa hivi wewe uko macho brother, that means unatamani mabadiliko, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo we are on the right track na hiyo idea yako niko vizuri sana.
Na unaonaje sasa nguvu tukiwekeza kuanzia muda huu, watu waelewe the point, sehemu ya kukutana ni sehemu fulani, nguvu kubwa iwekezwe hapo. Unaonaje?
Yeah, nafikiri iko vizuri, hilo wazo ni zuri. Au mnasemaje nani? Au nani? Frank unasemaje?
Ya, mimi naliunga mkono.
Yeah, kwa mfano watu wote wakasema nani? Sema Gwajima pale itatakiwa aandae sehemu kubwa ya watu kukaa. Yaani upatikana watu tunaenda kukesha kwa Gwajima wote. Mkesha kwa Gwajima. Afu tu wazo wale tu bwana ni wazo mashuhuri. Wazo tamu sana. Tunasema tunaenda kufanya mkesha kwa Gwajima. Tukimaliza watu tunatoka magrupu magrupu. Tunaamsha hapo hapo juu kwa juu. Hiyo tunatuma ujumbe. Hilo wazo ni zuri my brother, nafikiri limekaa vizuri sana na sidhani kama anaweza kapinga mtu yeyote. Liko vizuri sana. Labda kama una mawazo mengine.
Nafikiri ukimaliza naomba tembelea DM yako, nilikuDM utapata mawazo mazuri zaidi nimekuwekea huko.
Okay, hamna noma. Nitafuatilia.
Na shukrani.
Popo. Watu wa Instagram leo nafikiri nitawapa nafasi sana leo muweze kuzungumza. Bro, unaweza ukashuka. Jina lako
Utaiona hapo juu.
ni Kelvin eh?
Yes brother, mambo vipi?
Ah, asa karibu ndugu yangu, uko vizuri?
Nashukuru sana brother Nuru Vazi eti.
Yeah.
Nafurahi sana harakati zenu mnavyokuwa mnapambana, mnapambania haki za taifa letu. Sisi kama vijana tunapenda kile mnachokuwa mnakifanya na tunaunga mkono kwa asilimia zote kabisa, kwa sababu kile mnachokuwa mnakifanya kina baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mipango yote ambayo inakuwa ikifanyika, sisi kama vijana matakwa haki zetu ni nini, tunafurahi na tunapenda, na vile vile tuko nyuma yenu kwa asilimia 100, lakini tunakuwa tunashindwa namna ya kuanza, lakini pale tutakapowezeshwa na imani tutaungana kwa pamoja, tutapambana kwa pamoja.
Amina.
Lengo letu sisi ni kupambania taifa letu, kwa sababu huku tunakoelekea ni kubaya, na sisi kama vijana tunaona kabisa ndoto zetu zinaenda kuzimwa kupitia uongozi mbovu ambao tunao kwa sasa. Kwa hiyo niombe tu Watanzania wote kwa ujumla, kama wanatusikia, tuungane sisi kwa pamoja kama vijana kwa ajili ya taifa letu, tulikomboe taifa letu, kwa sababu hakuna mwingine wa kutukombolea, na siku zote tunasema taifa linakombolewa na vijana. Ni hayo tu brother,
Shukrani sana. Be blessed.
asante sana.
Sasa mimi nataka niwaulize maswali. Mnaposema tusiseme, tusiseme, wangapi watajua kwamba tunaenda tunakuwa kukutana? Unajua vitu vingine jamani, tu tuna reason kwanza, tunafikiria. Tutakwepa kwa sababu ya ulinzi. Kwa sababu wale polisi wana jukumu la kutulinda. Na hata usiku kwenye mkesha waga wanazungukaga.
Ila sisi tunajua tunaenda kwenye mkesha, tunamuomba Mungu na tunatoka. Lengo letu yani tutapata sauti kwa namna yoyote. Sidhani kama kuna shida yoyote hapo. Hebu tufikirie kwa kina vitu vingine wakati tuna nani. Au Sama unasemaje?
Mimi nimelisikia hilo wazo kwenda kwenye mkesha hakuna tatizo, kwa sababu sasa hivi, kwa sababu mambo mengi tunayaweka hadharani. Kama tunakwenda kwa ajili ya kukesha alafu tukitoka ndo tunajua tunaenda kufanya nini, haina tatizo. Sidhani hata kama kuna mtu anaweza akaguswa. Tukisema twende, labda tumeweka labda masilaha kwenye mifuko na nini, hapo inaweza ikawa tatizo, kwa sababu wataweka askari of course. Lakini kama tumesema tukaparalyze tu kwa ajili ya wingi wetu, na hakuna atakaye kukamata hata mtu mmoja. Lakini tukisema kama hivi labda tunavyosemaga kwamba tunaenda na viberiti sina mavisu, of course hapo italeta tatizo. Lakini kama tunasema tunaenda kuparalyze, yani kwa mfano kama nilivyokuwa nimesema juzi, haipishani. Kwa mfano labda Chalamila anasema kwamba anataka akutane na bodaboda au anataka akutane na vijana azungumze, nilivyokuwa nasema jana, maana kama tuliona mkuu wa wilaya si nani, waziri anazurura zurura anaita watu pale, si palikuwa pazuri sasa pa kufanyia maandamano. Yule waziri kijana yule anayezunguka zunguka anaita watu kuzungumza nao, palikuwa pazuri pa kufanyia maandamano, kwa sababu tungeenda bila silaha bila kitu chochote, tukatengeneza wingi. Kwa mfano yule waziri anasema nataka nizungumze na vijana, mnakwenda watu 7,000 Akimaliza kuzungumza hatutoki. Watu 7,000 utawafukuzaje wewe askari, utawezaje? Na sasa hivi na hivi kila nchi inaitazama Tanzania ina treat vipi wakimbizi wanani waandamanaji. Maana saa hizi kupigwa tena risasi tena hawawezi, kwa sababu wako kwenye kesi. Yaani zile nafasi sema na sisi tunaongea sana, zile nafasi tukizitumia hizi kwamba sijui Chalamila anataka kuzungumza na nani, sijui nani anataka kuzungumza na vijana. Mkisikia tu neno kwamba wanataka kuzungumza na vijana, pale pale tunakwenda yani sisi tutengeneze silaha, tuitengeneze kama wingi. Tukisema tutengeneze silaha na muende na visu, hatutaweza kwa sababu watakuja nini. Lakini tukienda kama wingi wetu watamkamata nane, kwa sababu hatuna kitu chochote, watatukamataje? Na mimi nimesema tangu juzi, au mpirani, mnajua kabisa kuna mechi ya Simba na Yanga. Nyie ambao mmeshajijua ni wana mabadiliko, mkienda mpirani mkalipa kabisa kama kawaida, alafu msiwe na silaha yoyote mfukoni, mkatengeneza idadi tu kama ndio silaha. Yaani uwanja unachukua watu 30,000, mkazidi mpaka pale nje, nyie nje mkawepo mpaka 10,000 nje, na wale waliomo ndani tu wa kwenu wanawasubiri mkawa 15,000. Mkitoka ile Temeke kuzunguka, mkishajua barabara fulani tunaweza tukaparalyze, ili barabara linaenda wapi? Airport, ili linaenda bandarini, tulale hapa. Si tayari maandamano hapo, nani atawatoa tena watu 15,000 njiani? Lakini sasa sisi tunataka tukawapige, hii na yeye itatuchelewesha. Tunataka tukapigane na watu wenye mabomu, tukapigane na watu wenye mabunduki. Sisi wingi wetu ndio tutakiwa tuwatandike kwa wingi wetu. Tukiwatandika kwa wingi wetu hao wafurukuti, mmeona Bulgaria, mmeona leo Irani. Irani waliambizana tu tutokeni usiku. Irani huko kwenye maudikteta makubwa, lakini watu wametoka usiku. Nti unaweza wakuta hapo labda kulikuwa kuna kamkesha tu, shehe fulani anataka watu wakasali tarawih. Ti pale pale watu wamelikita Irani. Nendeni muangalie kwenye mitandao Bulgaria. Na nilishawaambia kuna kinchi kimoja kiko hizi nchi za vishoka kati ya Belarusi au Georgia. Belarusi kuna kinchi fulani kuna dikteta kati ya Belarusi. Kuna rais waga kama Mwafrika tu anaendeshwaga Kiafrika Afrika. Kati ya Belarusi au Georgia kuna vinchi vya kikatili katili tu pale. Kuna rais aliondolewa kwa system ya kizembe kabisa. Akaitisha mkutano. Alivyoitisha mkutano, waandamanaji wakaenda kusikiliza mkutano kudadadeki. Watu wake wako 5,000, Wakaja na wengine 10,000 kusikiliza mkutano, wamevaa vile vile kama wale. Mkutano umeisha, watu wakalala kwenye wei. Hatukutaki rais. Kudadadeki aliwatoa tena. Rais si alikimbia. Umeona? Watu kwa sababu ya udikteta wa yule. Yaani mbinu zipo. Yaani sisi tunazo mbinu kabisa za kuwaondoa hawa. Kwa sababu ni sisi tuko wengi, bado tu hatujawalia target. Kwa sababu kuna mifumo mingine hawawezi kuidhibiti. Kwa mfano kama hivyo wanasema tunataka tuongee na watu fulani. Mkizidi ile idadi watawafanya nini? Akimaliza tu hotuba, biashara inaishia pale. Hotuba si umemaliza? Haya, napigiana simu sasa, jamani leteni mabango. Wameshaingia kwenye mfumo. Haya, vijana wanakuja na bodaboda na mabango ya vitambaa tu wanawarushia. Yakifika 10 tu tunayashikilia pale. CNN hawa hapo. Kudadadeki, nani atatoka pale? Lakini sasa sisi tunaongea sana kwenda kuwapiga. Hili na lenyewe litatuchelewesha. Sisi na marungu wapi na wapi. Umeshaona? Sisi kuwatoa hawa watu tuwatoe kwa idadi yetu na wingi wetu. Kuwapiga tuwafanyie kama surprise. Yaani mtu unakutana naye kule kule. Unajua sasa polisi fulani anaendaga kucheza draft shule ya Uhuru, unaenda kumaliza. Huko ndio unaweza kumpiga polisi. Lakini kumpiga kwenye vitu ambavyo mmeviandaa ni ngumu. Ni ngumu. Kumpiga utampigia Uswahilini huko. Ah, polisi nani? Ah, yule anakunywaga pale, anakunywaga kwa macheni yule. Mnamfuata. Na
Kama watu wanasema kwamba tuweke nguvu kwa ajili ya kesho.
kesho ni kweli kesho ni tarehe 1 ila usiku. Lakini sasa point ni wapi? Alafu kitu kingine, sisi tunaongea sana hii ya kutoka, hebu tusitangaze tunakwenda wapi. Tukiamua tu tuwe wengi tu, mkishafika nyie huko mtajua sehemu gani imekaa vizuri. Lakini tukisema tuiandalie hapa hapa, haya yanayokuja hapa, haya watu wako 319, ma mtu 100 yaliyopo hapa na ni yenyewe tu yametumwa tumwa. Yaani sisi tutokeni tu wengi hiyo tarehe 1 basi. Pointi tutakutaniana huko huko. Kwa mfano watu wa Dar es Salaam, sehemu huwa nyingi tu za kukutana mkaweka bezi. Lakini tukisema tuanze kusema hapa jamani, makutano Keko, wanaenda na wenyewe pale wanalikita. Kama mlivyoona tulivyosema kwa Mwamposa, si ameenda na mabunduki na manguo ya nyumbani. Sasa
Basi kodi iwe ni mkesha. Kesho tunaenda kwenye maombi ya mkesha.
tuambiane tu tunatoka, tunatoka basi. Tusiseme tunaenda wapi.
Yeah. Kesho tunaenda kwenye mkesha guys.
Tukishatoka basi tutapigiana simu huko huko juu kwa juu, jamani wapi kumeiva? Sehemu fulani kumeiva, huko huko. Tusiongelee hapa kwenye tusiongee hapa. Yaani point tutaijulia huko huko kesho, sehemu gani ina nyomi. Mkishajuli hapa mnaosikiliza hapa 317, najua wengine karibu watu hata 50 mna bodaboda hapa. Mtapeana kule kule maelezo. Nyie wenye mabodaboda ndio mtawaambia watu kule, mtakuwa mnaambiana kule, lakini haina haja ya kuambiana hapa. Tukiambiana hapa tunamaliza biashara kabisa mapema, kwa sababu yaliomo hapa eneo mengine anakuja kusikiliza ndio hayo hayo mapolisi. Yaani hii kitu tucheze nayo huko huko mtaani, ila cha msingi kwenye live tutoke na neno ila hapa kwenye live tutoke na neno ila hapa. Jamani, tutoke tarehe 1, lakini tusiseme tunakutanikia wapi. Pakukutanikia wasikilizaji mliopo hapa, wale mnaomiliki bodaboda, nyie ndio mnatakiwa sasa mzurure zurure na pikipiki zenu, msambaze sasa. Mmeshaelewa, mnasambaza sasa. Kumeiva wapi, mpigiane tu simu huko huko. Alafu kukishapendeza kabisa sasa, mnajua sasa kuna nyomi la watu 8,000 elfu ngapi wameshatimia, rudini kwenye live sasa. Jamani, sehemu fulani kumeiva, maana 8,000 hawawezi kuwatoa au 10,000 hawawatoi barabarani, hawawatoi,
Ngumu sana.
hata waje wapigane vipi, umeshaona? Lakini tukisema tutengeneze sehemu ya kufikia, yatakuwa hayo ya kwa Mwamposa, yatakuwa yale ya UN. UN tumekwama vipi? Si tumeiongelea kwamba tunaenda UN, tukagombana na kugombana hapa.
Si wakaenda wakalikita UN? Haya, si waliwapitia watu? Haya, kwa Mwamposa si yale yale. Hapa tuambiane, mwendo ni kutoka, mwendo ni kutoka tarehe 1,
Mwendo ni kutoka, tunatoka mkesha basi.
kwa sababu Dar es Salaam sio kwamba eti ni nchi eti kwamba eti kutoka point na point eti utakuchukua siku. Hapana. Kwa mfano kama nimeona kwenye mitandao kuna sehemu ilikuwa imependeza kweli juzi, kumbe nasikia vijana wa pale walikuwa wamepigwa mkwala wasitumie simu, sijui wapi wapi. Nimeona Maria akaposti Jumamosi ya wiki iliyoisha, kuna sehemu ilikuwa imeiva kabisa, kumbe na wenyewe wameshajua saizi, wakiona sehemu ina nyomi wanakamata wapi vijana wenye simu maeneo yale wote, na wanatishwa wengine, ukirekodi unaona. Kwa hiyo saizi pointi ni supplies. Mimi ninawaambieni tusikate tamaa, tuko milioni 70. Wapeni wauaji watu milioni 5 au 10, milioni 60 ni sisi. Mimi nawaambieni kabisa, inakuja siku ya surprise, hamtategemea kama ilivyotokea ya mwezi 29. Inakuja kama ni huyo mmeiona leo ya yule kijana aliyeuliwa kule. Hivyo vitu vinakuja vingi tu sasa hivi, hawawezi wakadhibiti kona zote. Mimi nawaambia nyomi linaweza likaanzia mpirani, nyomi linaweza likaanzia hao wakuu wa mkoa wanaosema sina nataka kuongea na vijana na hii hapa na haya masherehe. Mkiona msanii yoyote amekwenda kufanya show Dar es Salaam, jua ndio maandamano yanaanza hapo. Patamu kweli kweli. Msiende na silaha, msiende na kitu chochote tena, vaeni kabisa na tisheti ya Harmonize na Kajala, zichapisheni kabisa, vaeni kabisa matisheti ya Kajala na Harmonize, tena mnaenda mnaimba kabisa na manyimbo yake, hata wasi nini. Na saa ingine hata mnasema kabisa Mama Samia mitano tena, kumbe mnatengeneza nyomi. Kwa sababu tutafanyaje? Twendeni nao wanavyotaka. Likishapigwa nyomi pale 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 pale, nakwambia hivi, kikimalizika tu hiyo show, tunasha paralyze na kuparalyze.
Hiyo imeisha sana, nafikiri kesho ni mkesha na kodi ni kutoka kwenda mkesha.
Atasema mkesha kesho jamani, tutoke. Kodi tutapeana huko huko barabarani, kodi barabarani. Na nyie mnao kuja kelele sijui saizi umeacha kupiga harakati unaongelea safari. Majinga tu nyie. Hapa mtanichukia, nipo sana. Kama ndio we nipo. Nikitoka hapa niko kwa One Love, nikitoka kuna jamaa anajiita DJ, yani kote huko pumbavu nyie. Nendeni, wewe ushaona live inaleta mganga kienyeji live gani?
Njiwa, yani njiwa ambao umeshuka ise. Njiwa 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 mpaka ise.
Eti live inaleta mganga iroge watu. Ulishaona wapi live inaleta mganga ikaroge watu? Hebu tuacheni mambo mengine ya kijinga. Sisi hapa tunataka tutoke kwa sababu ya kulinda damu za ndugu zetu. Mwezi mkatuulia watu 10,000 tukae kimya, na tutawasema kila siku. Hauwezi ukaua watu 10,000 tena vijana wa miaka 18 mpaka 25 kwa kuwalinda wakina Wasira wenye miaka 80. Wasira ameshakufa kwa mujibu wa Biblia. Kikwete ameshakufa kwa mujibu wa Biblia na Qur'ani. Samia amebakiza miaka 2 afe kwa mujibu wa Biblia na Qur'ani. Alafu mnaenda kuua vijana ambao walikuwa wanataka na wenyewe wapate watoto. Kijana alikuwa na ndoto, wengine walikuwa wameshanunua na makabati na mafurniture, wameshapata mademu, mmewaua. Mmewaua vijana walikuwa wanataka aitwe baba, mmeua. Alafu mnataka tuwapende. Eti mnatulazimisha tuwapende, alafu mnakuja kutulazimisha eti sahauni basi. Hatusahau. Hata pamoja na kutuletea Kajala na Harmonize, sisi hatutaki. Watakaa hivyo hivyo, watasanda na kiki yako. Wewe Msigwa kumrubuni Harmonize, unadhania ndio tutahama kama zamani? Zamani tulikuwa majinga jinga, tulikuwa tuna cha kufanya. Saa hizi hatuhami. Eti wanatuletea eti Kajala na nani wamerudiana, inatuhusu nini? Kajala nini? Sisi tunataka damu za watoto wetu. Sisi hatutaki wakina nani. Nchi jamani, tutoke. Nchi imeshauzwa. Bandari wamepewa Waarabu.
Tazara wamepewa Wachina, mmeona jana. Kia wamepewa sijui Waarabu kule, ule uwanja wa Kia. Mamigodi yote yana wazungu, alafu nchi inaongozwa na Mtanzania. Mpeni Harmorapa tu, haina haja ya kuiongoza. Kwa wanaongoza nini sasa? Wewe umeshakabidhi kila mtu. Hebu fikiria wanaongoza nini? Wewe ukikaa ukifikiria Nuruvazi wanaongoza nini? Kila kitu wamewapa watu.
Wanaongoza manyumbo wenzao.
Eh?
Yaani hawa watu, yaani hamna kitu.
Yaani saizi tulivyo hata Harmorapa anakuwa rais. Kwa sababu si kila kitu kimeshikiliwa na watu. Eh? Kuna haja gani ya kuwa rais kama kila kitu kimeshikiliwa na watu? Kila kitu kimeshikiliwa na watu. Alafu bado mtu mnakuja hapa mnasema kwamba tuna nchi. Nchi mpaka inauza watu, imewauza Wamasai. Alafu mnakuja kutuambia kuna nchi hapo. Hatutaki. Jamani, tarehe 1 mkesha, mkesha Dar es Salaam tuko watu milioni 7. Hivi kweli Dar es Salaam mnashindwa kutoka watu 500,000? Tuko milioni 7 Dar es Salaam. Kama kweli tunataka kuiondoa hii, tuko milioni 7 Dar es Salaam. Watu milioni 500,000 tu watoke tayari. Hata Nepal walipata nchi yao kupitia mji mmoja tu wa Kathmandu sijui. Madagascar waliandamana Antananarivo tu wakabeba nchi. Na sisi tufanyeni hivyo. Tuwekezeni nguvu zote Dar es Salaam. Kama mnaona namna gani vipi? Twende tukaparalyze pale Dar es Salaam basi tumalize biashara. Watu 500,000 ni wachache sana. Yani kwa kifupi Dar es Salaam ina population ya kulingana na nchi ya Rwanda. Tunaferi wapi? Tunajua mlituokoa sana siku ya Mei 29. Lakini hebu tutokeni watu 500,000 pa. Kama tunajaza uwanja wa Mkapa watu 30,000. Sasa watu 30,000 ni wachache sana kwa mji wa Dar es Salaam. Wako milioni 7. Sasa milioni 7 wakitoka watu 500,000 kuna nyie milioni 6 na 500,000, nyie laleni tu usingizi. Tokeni 500,000 tu. Na tulishawaambia nchi inakombolewa na wachache. Ndio maana unaona tunaohangaika kupiga makelele ni wachache sana. Lakini siku ikikombolewa watafaidika watu milioni 70. Ni wachache sana na pamoja na uchache wetu tunazidi kuuliwa. Tunakufa. Lakini tunaomba wanajitokeza wengine. Tuendeleeni hivi hivi, ila tusiache kuongea. Tarehe 1 jamani, ndio kesho usiku, watu mtoke kwa wingi. Mimi naona ya kwangu ni hayo. Asanteni sana. Kwa hiyo kodi ndio hivyo, kodi ni mkesha. Kodi ni mkesha. Point ya kufikia tutajua mbele. Basi ili kama ni askari watawanyike wengi kweli kweli, asielewe. Lakini tukitaja kodi wanapata ahueni ya kulala. Bora tusitaje kodi, wazurure mpaka wachoke siku hiyo. Maana hii ya kodi hii inawafanya wanapata na ahueni, wanaenda wanalala pale pale kwenye tukio. Saizi hakuna kodi. Kazi kwenu askari. Hey, mtapelekeshwa kweli kweli. Karibuni aongee mwingine, mimi nimemaliza.
Habari ndugu zangu, sijui mnanisikia, maana wana tabia za mitandao.
Unasikika.
Haya, sawa. Kwanza nianze kwa kujitambulisha, si kwa majina, bali mi ni nani, maana wengine wanakuwaga na zile doubts. Sasa iko hivi, niliwaambia hata watu wa mchana kwamba ni kijana mwenzenu. Tarehe 29 nilikuwa road, tulikuwa na wenzetu, kuna waliodondoka, yani kwamba kuna ile swala kwamba hakuna namna, kuna namna mtu anaweza akanielezea nikawaambia hichi kitu kinaweza kikaishia njiani, kwa sababu waliodondoka pembeni yangu ni wengi sana kunielezea chochote. Tarehe 9 mi nilikamatwa, ya mtaa ulinisaliti hivyo. Kwa hizo stori za polisi wanafanya hivi, wanafanya vile, wanafanya hivi, wanafanya vile, upande wangu mimi ni polisi wamenifanyia hivi, wamefanya hivi, wamefanya vile, wamefanya hivi, kiasi cha kwamba of course nilikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanaelewa tunachokifanya na nini.
na wengine wamekaa kimya kwa sababu ya vitu vingine vilivyotokea. Sasa hiyo ni kwamba kuna watu wana mobilize, kuna watu wanafanya hivi, tuko mbali, tuko wengine karibu. Sasa mimi naomba tusikilizane vizuri na tuelewane taratibu, kwa sababu kuna ile swala la kwamba we are talking movement, I am talking movement, nikiwa kwenye battlefield pia, kwenye ground field pia. Sasa kitu cha kwanza ambacho watu tulioko kwenye movement moja lakini tunashindwa kuelewana ni kimoja, kwamba tuna move na hasira, tuna move na maumivu ya yote yaliyotokea, forgetting kitu kimoja, vita ni akili. Ndio maana the highest ranking kwenye generals na vitu vyote wako nyuma, wanapigana vita kwenye meza. Wanaoenda field ni rank hadi captain mwisho. Kwa hiyo tunatakiwa tukumbuke kitu kimoja, kwenda tu kwenye vita kwa sababu tuna maumivu na hasira bila strategy, siku zote tutafollow. Hao wenyewe kabla ya kufika lazima wafanye briefing ya mission kabla ya kuja. Kwa hiyo kuna kitu kimoja tunatakiwa tukumbuke, ushindi wetu sisi uko based in numbers. Numbers zetu ndo ushindi wetu. Kwa maana gani? Hiyo sijui taharuki watu wawili watatu, tushafanya wawili watatu na tukaisha. Ni mbaya sometime, nakwambia ni mbaya kwa sababu nishafanya ishanikuta. Kwa hiyo tunatakiwa to think of a way yenye casualties ndogo. Casualties ndogo ni tukiwa wengi tu. Hata wao wanajua wingi ndio ushindi. Ndio maana wakiwa wanatoka kituoni wanabadilisha nguo, wakifika mitaani wanapita kama raia sometime, wakifika kituoni wanabadilika, wanajifanya wana sign sign na mambo yao. Wanajua ili watambe lazima wawe wengi. Wao wanaheshimu namba, ila sisi hatutaki kuheshimu namba. Tunatakiwa tukumbuke kitu kimoja, ili taifa lolote liendelee, watu wema hawatakiwi kuisha. Na principle ya any empire falling inasema hivi: udhalimu na uovu utatawala katika taifa au nchi ikiwa watu wema watachagua kukaa kimya. Ikiwa watu wema watachagua kukaa kimya. Sisi ni chachu tu. Hii reaction ipo kwa sababu vita ni wananchi na wanaokula nchi, si serikali. Nasema wananchi na wanaokula nchi. The system is not bad, the system is corrupt. Ndio maana ambao hawali wako kwenye system hawa notice shida tulizonazo sisi. Wanapewa mishahara kwa wakati, wanapewa posho zao, wako kwenye mifuko sijui ya nini nini, upumbavu upumbavu kibao unaendelea. Shida ndogo ndogo wanakuwa hazisikii sikii sana kama watu ambao wako nje ya system. The system is no longer accessible kwenye nini, kwenye jamii, kwamba mtoto ambaye hana baba hana mama wa kwenda kumpigania no matter how much.
Samani, samani bro, samani. Nani samani kidogo. Nani Q, nani IQ?
Niambie ndugu yangu.
Kama uko nani hapa karibu, sijajua Sama kama Sama eh? Sama sijui kama uko busy, naomba nisaidie kunani, naomba nisaidie ku host. Niko naongea na simu ya muhimu sana hapa.
Okay.
Kama hauko busy, yani kati ya nyewe wawili, kama utakuwa busy utamwambia IQ.
Kaka Sama mzoefu zaidi.
Nikitaka kutoka nitakushtua, maanake si unajua ndio mida yangu.
Hamna noma. Hamna noma. Basi mimi na kidogo tu.
Okay.
Bro, endelea.
Okay.
Okay. Sasa mimi natamani kusema kwa ujumla, kwa maana ya kwamba ili sisi tushinde we need numbers. Hivi hivi kwa uchache wetu wa kwamba tunajua tatizo lipo, tumeshajaribu mara kibao, tumeshafanya mara mbili mara tatu, tusipo increase in number, naambia ukweli, this is not anything, tunaelewa. Mtu yote akiwa smart anatakiwa aelewe hichi kitu. Manifestations are just product of a certain process, kwamba sisi tunataka ushindi, una vitu vya kuzingatia, hatutavizingatia hatushindi kweli. Watu waliotuibia miaka 20 mfululizo, don't underestimate akili yao. Ni kweli wana akili, walituzidi for the 20 years, kwamba tunashtuka since 2005 tunaibiwa mpaka leo. Ni kweli kwa hawa watu wana akili.
Ni mpumbavu pekee atataka kushindana na jamii yake. Hicho kitu tumeambiwa Tanzania hatupendi kusoma, tunapenda tu kufuatilia. Tumeambiwa hivyo, ni kweli, lakini hiyo saying inaisha kwa kusema na ni mpumbavu pekee atashindana na government yake akiwa hana training wala nini wala mazoezi. Nikiwa namaanisha nini? Kwanza, huku kwenye social platforms ambazo zinaruhusu public conversations kama hizi, tutumie muda wetu mwingi na nguvu zetu nyingi kuelimisha hawa watu ambao hawajatuelewa bado. Tusikate tamaa. Tukikaa kimya ndo uovu unavyotawala, kwa sababu ni kweli kuna watu hawatuelewi why we are on the road. Kuna watu hawatuelewi mpaka leo. Yaani hivi tunavyoviongea hivi vyote, it is not making sense kwao, kwa sababu ulitakiwa ujiulize, kizazi hichi kwa nini kimeweza kuwa tofauti na kaka zetu na wengine waliotangulia? Sio ishu ya umri. Hichi ni kizazi ambacho kweli kimekuwa mbali na hizo taarifa za habari, mbali na hizo manipulation za akili walizonazo kama serikali. Kizazi fulani kimekuwaga wao kama wao, mambo yao yao hivyo hivyo. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweka na intuitions za vitu vidogo vikaenda. Sasa mimi na suggest kuna issue na kuwa kama Discord, kuna vitu kama nini mitandao mingine kawaida. Hatuwezi kusema tu tutakutana mbele Kasama. Naomba kuwa na kama nakosea mtanirekebisha, lakini nasema hivi, we need to have the exact plan ila in a private conference room. Kwa mfano kuna Discord, kuna nini hivyo Discord, sijui kuna hivyo hizo platform tunazoweza kutengeneza sisi kama sisi, cause we already know each other. Yani kuanzia mitaani tunajuana kwamba yule mwanangu ana support yule mieyusho, yule snitch, yule vile. Ianze namna ya kurun hizi contact na kuzifanya hizi issue mitaani kwa mitaani, huku kwenye social platform kubwa tuendelee kupeana elimu, tusichoke kupiga kelele ndugu zangu. Sisi tumeweza kuona, it does not mean we are smart than anyone else, ni kwamba we just know, tumepata hiyo exposure, tumepata hiyo uelewa wa kujua kwamba this is not right, this is right. Kuna watu wameaminishwa, yani kwamba yani issue ni kuja kuwa ngumu wapi? Raia wa Tanzania ndio tatizo kubwa la kwanza kabla ya hiyo serikali. Serikali ni tatizo, ila haliko kwenye asilimia kubwa kama raia wenyewe, kwa sababu wameaminishwa shida kama maisha ya kawaida, kwa sababu wameaminishwa mateso ndio haki yao. Watu wengi hawajawahi kufika mahabusu wala gerezani. Kwa hiyo ukiwaambia wanaishi maisha kama wafungwa hawakuelewi, yaani kwamba oh, hizo stori za kwamba tunaishi leo tuko, mimi na miaka 30 na kitu naona nimechelewa kwenye maisha, ila nchi na miaka 64 mpaka leo tunapigizana kelele za maji, mpaka leo tunapigizana kelele za barabara, umeme. Leo tunapigizana kelele kwamba watoto hawana mishe. Mzungu mpaka kesho haachi kupeleka watoto shule, ila mpaka leo kizazi chetu kimeshafika hatua kwenye kizazi fulani watoto wanaaminishwa elimu haina maana, elimu haina point. Huyo wa kikombe naomba atoe, atatushushia live. Mtoto anaaminishwa vitu vya kijinga kuwa vya kawaida. Leo watu wa shule au watu wa
Nani Sabrina, toa kikombe.
Subira Majala sijui,
Subira, toa kikombe.
leo mtoto wa darasa la saba unamwambia unataka kuwa nani, anawaza mambo yake ya hovyo kabisa.
Basi nani mzungumzaji fanya conclusion na kuna wengine wanataka kuchangia.
Mi nataka Yes, kashaingia, nafunga. Sawa, naomba nimalize sasa. Mimi naomba niseme kitu kimoja. Kesho tuna swala zito, ili swala la elimu tunaweza tukaendelea kupeana daily to daily, itabidi tusisitizie kwenye swala la kesho, kwa sababu hata wao saizi wamekaa hizi overtime, hawajarudi kwao, wako kwenye operation zao, wanafanya hizi overtime, wanaangalia kesho.
Hebu we unayeandika tunaelekea Ikulu na kupiga nyundo, wewe utakuwa ni CCM. Wewe utamtafuta Nuru baadaye, ambaye anaandika point ya kufikia hapa na kutandika nyundo. Tumekubaliana hapa sisi hatuna sehemu ya kwenda.
Kwa nini unawaelekeza watu waende wakati sisi tumesema hamna kwenda? Sasa kuna haja gani ya kuja hapa kusema tunaenda sehemu? Mmeona tarehe 9 mliosema mnaenda UN watu wamekamatwa. Haya, huko mlivyosema kwa Mwamposa mmekuta watu wamevaa mabunduki wameweka na makoti. Tumesema tunatoka wengi tarehe 1, lakini pakwenda hatujasema. Tutajuana huko huko kwenye simu, tutapigiana huko huko mabarabarani. Tandika manyundo hawa wajinga wajinga naye. Nani moderator mwingine hapa? Mtu yoyote anayeandika point ya kufikia, fyeka, hata awe na jina kubwa. Hata awe na jina kubwa ambaye mnamuona kila siku kwenye live, mpige nyundo. Huo upumbavu ndo hatutaki, tunataka msimamo uende vizuri. Mmeona kabisa tarehe 9 tumesema tunaenda UN, watu wamekamatwa. Aya, tarehe ngapi mmesema enda kwa Mwamposa, watu wamekamatwa. Sasa mnakuwa mnafanya nini? Watu Dar es Salaam wako milioni 7. Kwa hiyo watu 500,000 wakiamua kufanya jambo watafanya. Hakuna haja ya kusema hapa. Tuwape na wenyewe kazi askari wazunguke nchi nzima, wao wanahangaika mpaka viatu visagike. Kwa nini tuwaambie point tu wenyewe wao wanapata tu sehemu, mnawaambia tu sehemu, wanaenda wanalala tu, wanapumua. Waache wazurure zurure, wasijue ni wapi, wahangaike kweli kweli.
Pole kaka, hapo ngoja nikusaidie vizuri. Sasa mimi nikusaidie kitu. Hakuna vita inayofanyika pasipokuwa na hizo briefing za mwisho ambazo tunapeana kama saizi, na hakuna vita inayofanyika na ukashinda pasipokuwa na surprise attack. Sisi tulipigwa mara kadhaa kwa sababu ya hizo surprise attack. Tarehe 29, you know why we lost much blood? Tulihisi watatusurprise tu kwa kututoa, wakatusurprise kwa firearms, wakatusurprise, hivyo lazima tupigike. Sisi tukija tu kila siku tunasema kila tunachoenda kukifanya, kweli tuna namba kubwa, tutaisha. Komando anaingia peke yake kijiji anamaliza mission. Tuacheni mambo ya hovyo. Sasa iko hivi, mimi kaka Sama nakushauri na mimi naomba kwamba kweli Watanzania wasiokuwa na uelewa mkubwa wa swala hili ni wengi, na Watanzania wanaotusapoti tu kwa maneno huku TikTok ni wengi, hata wao wanatusikiliza, tunapenda, ni kweli, ni vizuri. Sasa swala liko moja, keep your enemies closer kuliko your friends. Sasa tunaambiana vizuri jamani, kama hapa hapa tulivyoongea hivyo hivyo na kusema tu kodi itakuwa mkesha itafanya nini, hata wao wanasikiliza, si wameshasikia? Sawa, ni vizuri. I still suggest the Discord room. Discord hawaingii. Tutapanga the actual content, tutapanga the actual location na kila kitu kwenye Discord. People have to know what we are really going to do, lakini bila wao kujua. Keep them a surprise. Yani watu sisi kama sisi tulioko ground, mimi nakwambia hivi kwa sababu moja yani kwamba coordination tukiwa ground ni muhimu kinoma. Wanajeshi hata wakiwa wazuri vipi, bila coordination kaka Sama, kama kuku unavyowapiga, kama kuku, bila coordination tutapigwa kinoma. We need to coordinate something in private, na ndio maana nakwambia wengi wako mbali, sawa, we still have means, teknolojia imetusaidia kurahisisha. Let's see a way out. We are too smart kusema tu hivyo. Mimi tarehe 9 nimeisha, na pengine nilihisi kwa mwanzo niliumia kinoma, nikasema jamii imenisaliti, lakini baadaye nikasema pengine mimi niliisaliti mwanzoni kwa sababu niliacha watu wakaingia kwenye vita wakati ninajua kunatakiwa kuwe na mtu wa what if nyuma, huyu mtu anayefikiria what if tukifanya hivi. Discord is very easy.
Okay.
Mtaani kwenu.
Nani basi poa, ngoja tuwasikilize na wengine, tuwasikilize na wengine, maana naona watu wengi wanataka kuchangia na wengine wanahitaji kupanda. Karibu Omnea, karibu Omnea, karibu. Subira, Subira.
Habarini jamani, habarini za muda huu, natumaini mko salama.
Sawa.
Mimi napenda kuwakumbusha na kuwasisitiza Watanzania wenzangu, muda ni sasa, tunatakiwa tuamke. Kama kuna namna yoyote tuna uoga, hatupaswi kuwa na uoga. Muda ndo sasa, tusipofanya sasa hivi hatuna muda mwingine wa kufanya. Kesho Ni tarehe 1, yaani tuseme tarehe 1 ni leo. Baadaye kutakuwa kuna mikesha makanisani, tutatoka kwa ajili ya mikesha. Kwa hiyo nasisitiza wote ambao mko kwenye live hii mnaofuatilia, jamani, tukutane kesho kwenye mkesha. No code location, hatuna location maalum, tutatoka tutajuana mbele kwa mbele.
Safi kabisa, safi kabisa.
Kikubwa tunaenda kwenye mkesha, haijalishi ni wapi, ni wapi, ni wapi, simu yako ijae chaji, tuondoke. Sisi tutakuwa live huku, tutakuwa tunakuja kupeana information huku, wapi wapi wapi, tuende wapi, vipi. Kwa hiyo mimi na kila mtu achaji tu simu yake iwe na chaji, toka, vaa vizuri, vaa kama ni raba zako, vaa, yani tunaenda kukomboa nchi, tunaenda kutetea, kuchukua nchi yetu. Tusipofanya hivyo sasa hivi hatutapata muda mwingine wa kufanya tena, hatuna nafasi nyingine ya kufanya, hatuna mtu wa kumwachia akatusaidia kutufanyia hilo. Hii misaada tunaomba, tunaomba, ndio tunaomba, lakini kwenye kuomba kuna kusaidiwa na kutokusaidiwa. Wa kujisaidia wenyewe ni sisi. Tukisimama sisi, hata wale wanapata nguvu ya kutusaidia. Sisi tukaendelea kulala, tunaona kwamba tunaridhika na hii hali ambayo inaendelea Tanzania. Mambo yanazidi kuharibika kila siku, mambo yanazidi kuwa hovyo kila siku. Jamani, tuamkeni, tuamkeni, tuache kupumbazwa na mambo ambayo tunadanganywa danganywa. Tunadanganywa, sio kwamba ni yani ni tunadanganywa, vingi ni tunadanganywa. Nyenye mnaona nchi yani kila kitu kimeshauzwa, tumebaki sisi kama sisi. Tuchukulieni picha hasa hasa, napenda kuwakumbusha jamani, kuna wale watu ambao yani kama kuna mtu yoyote ambaye ananisikiliza na anasumbuliwa na maradhi hasa hawa wa HIV, jamani msilale. Yani ndo kufa kunaenda, yani ndo kifo kinaenda kutokea, yani ndo tutauana, kwa sababu zitakapokuwa zinakosekana hizo dawa, kumbuka hizo dawa ndo zinafanya hata maradhi hayaenei, hizo ndo zinafanya hata watu wengine yani hayaenei. Lakini zikikosekana vipi? Hata sisi wenyewe hatuko salama, yani hatuko salama wote, hatukoni salama wote. Yani tunapoelekea miaka 5 ya Samia ni mingi sana, kuivumilia ni ngumu, hatutaweza. Tuamkeni kesho usiku wa leo ni mkesha, tuamkeni yani mwaka unaanza, tuanze na serikali yetu mpya, tuanze na nchi yetu tukiwa tumeikomboa. Hawa askari hawa tusitegemee mtu yoyote na hakuna mtu wa kutufanya chochote. Tuamini katika hilo, tuamini katika hilo, tumwachie Mungu, na Mungu naamini yuko Tanzania na hakuna yoyote atakayepata tatizo lolote lile. Kikubwa ni namba, tutokeni, tutokeni, tutokeni jamani. Kesho ni mkesha, ni leo. Tukisema kesho tunapeleka mbali, ni leo, ni baadaye, ni mkesha, tutoke. Vaa vizuri, chaji simu yako ijae, tuondoke.
We nani?
Unataka kupata information abe,
Nani? Subira, subira. Leo ni juma ngapi leo?
leo ni
You will join.
Leo Jumanne, kesho sio Jumanne leo au mimi leo nahisi kaa Jumanne leo au imekaaje?
Ya, ndiyo leo Jumanne.
Huku siku ishageuka kaka Sama, usiku saizi huku kwetu saa 7.
Ndo nataka namuuliza kwani nani huko nchi gani Subira?
Mimi niko Bongo hapa hapa. Hii ni saa 6:55, siku ishapinduka. Hii ni tarehe 31.
Ah, hiyo imeshapinduka. Kwa hiyo mkesha ni Jumatano usiku, si ndio?
Ni baadaye, ni baadaye. Yaani sisi hapa tunasema ni baadaye kwa sababu siku ishapinduka.
Okay.
Ehe. Kesho ni tarehe 1.
Kwa hiyo jamani,
Ina maana hii saa 6 leo ni tarehe 31 Jumatano, ambayo ndo itakuwa mkesha usiku wa kuamkia tarehe 1. Tutokeni, tutokeni jamani, hatuna mtu wa kutukombolea nchi yetu.
sawa.
Sisi tusipofanya hivyo, na sisi tutakuja kuulizwa, kuambiwa kwamba mlikuwa mko wapi, mlikuwa kwa nini mlikuwa hamzuii watoto wenu kutoka, kipindi ambacho tutakuwa tunazika watoto wetu, kwa sababu hii kitu haitaisha. Yaani niwaambieni tu kweli, tusipofanya sisi ni kwamba tunakubali kuja kuwazika watoto wetu kama hawa wazazi wetu walivyozika watoto wao, na tutakuja kuambiwa vile vile kama alivyowaambia wazazi wetu kwamba kwa nini hamkuwazuia.
Kwa hiyo kama tunapenda familia zetu na tunapenda watoto wetu, jamani, hakuna mzazi anayependa kuzika mtoto wake. Kila mzazi anatamani mtoto wake amzike. Tusipofanya hili sasa hivi sisi tutaenda kuwatesa watoto wetu na itakuja kuwa ni shida. Itakuja kuwa ni changamoto, itakuja kuwa ni changamoto. Kwa hiyo jamani, tarehe 31 hii usiku wa kuamkia tarehe 1 tutokeni. Siri ni namba, tukutaneni barabarani, mkesha code no location. Tutokeni, asanteni jamani.
Okay, asante sana. Karibu nani? IT, IQ.
Niambie mzee mwenzangu. Mimi sina mengi sana ya kusema, lakini tu nataka kama mzungumzaji aliye
Nataka nikuachie kijiti hapo, nataka nikapate kidogo dina.
Okay.
Kaka Sama, kaka Sama,
Naam.
mimi nimegundua kwamba una access na kuwaambia, yani kuongea na watu wengi. Sasa unajua kuna namna ambavyo mimi nilikaa nikafikiri hii situation yetu, namna ya kuileta tu in public way, situation yetu tangu mwanzo hadi mwisho, kuna namna ambavyo watu hawakuelewa. Sasa nilipata namna ya kuiexpress. Kwa nini tulitoka tarehe 29? Kwa nini mpaka sasa tunafanya hivi? Wasiotuelewa watuelewe, labda kama kuna mwingine anarekodigi zile anawatibia, anaweza akawapa, pengine anaweza kusaidia kuokoa tena jamii. Wengine wasiotuelewa hadi kesho jioni tukawa tumepata namba zaidi. Sasa wewe waambie, ni mfano huu, nyumba yetu sisi ni kama familia, ya kwamba wewe una mkeo mzuri ambaye umeamua tu kumhudumia na kumpa kila kitu, ukamwajiri houseboy nyumbani. Wewe kwa sababu ya majukumu ya kutafuta pesa na hapa na pale unakosa muda na mama. Houseboy yule bwana kachukua time, kaishi na bebi wetu. Sawa, sisi tumeambiwa kwa assume kwamba jamani, hey, pengine yule mama naye alishindwa, alizidiwa, pengine ni sisi hatujampa muda. Kijana, achana na mke wetu. Huyu kijana anatujibu kwanza, hamna cha kufanya, mimi ndo nampaga muda mwingi na vitu vyote. Wewe ungekuwa mwenye mke ungefanya nini hapo? Ndipo tulipouliza sisi, kwa sababu sisi conclusion yetu ilikuwa simple sana, tumeibiwa sana, inatosha. Tatizo linalofanya tunaibiwa ni tunavyoweka nguvu za kijingajinga na kishenzi shenzi, kwa sababu aliyetoka tuliamini ana akili ya kuweza kumove straight, yeye kadondoka kabla shughuli hazijaisha na hatujarekebisha CCTV yetu. Tulichotaka sisi ni paka afungwe kengele tu, kwamba tuliamini kitu kimoja, ni mwizi tu atakuwa anachukia CCTV kuwepo mtaani, kwa sababu yeye ndo atakuwa anaumbuka. Kwa hiyo walipokuwa wanabisha hawataki marekebisho, lazima tushtuke. Wai, tunataka marekebisho, usifanye hivi, tumeibiwa sana, tumeiba sana, sio vizuri. Shida yetu sisi mwanzo ilikuwa kuibiwa tu na si mtu, ila kwa kilichotokea tarehe 29, huyu paka si paka, ni mbwa mwitu, amekula watoto wenyewe jikoni. Sisi tatizo letu lilikuwa watoto wanakufa kwa sababu yule aliyefungulia maiki ni yupi tena jamani? Sisi tulikuwa tunasema watoto wetu wanafariki kwa kukosa chakula, kuna paka anakula chakula jikoni. Mjomba, huyu si paka, anakula watoto kabisa, huyu ni mbwa mwitu. Kwa hiyo sisi tunataka, bado tunataka paka afungwe kengele, lakini aliyeko juu si paka, ni mbwa mwitu anakula watoto. Kwa hiyo huyu wa juu tutoleeni kwanza, wekeni utaratibu na kengele tuiandae, ili paka atakapokuja kukaa pale afungwe ile kengele, asije tena kula chakula cha watoto wapi? Jikoni. Hatukai kimya kwa sababu kuna watoto wameshaanguka chini. Hatukai kimya kwa sababu kuna watoto wameshaumizwa. Kwenye situation za maisha ya kawaida ukiwaelezea, wanaamini kabisa na kuelewa solution tuliyoifanya ndio solution sahihi, ila ukiwarudisha na kuwaelezea mfano huo huo unamaanisha moja mbili tatu kwenye situation tulionayo, hawatuelewi. Kwenye situation tulionayo hawatuelewi. Watu wa vyombo vya usalama, watu wa vyombo vya ulinzi, waulizeni, ni kweli tunaweza tukanunua nyumba tukaajiri mlinzi, alafu usumbufu unatokea kwamba kuna vurugu na majirani, mimi nitoke nikazuie majirani, nikazuie vurugu zinazotokea kwangu, mlinzi yuko ndani anakunywa maji, Kwa sababu tu ni mwajiri.
Nani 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 nani, oya oya, mi naona wewe unaongea sana, yani unavyoongea mpaka mi mwenyewe naona nalala tu. Hebu amna mwingine hapo, Marcus karibu. Maana mi hata sielewi vizuri, sijui nyie huko kwenye comment, mi hata sielewi. Wewe kwenye nani, Marcus, hebu piga nondo, piga nondo, piga nondo. Marcus,
Yes, kaka.
mi hata sielewi, mwisho mi naona nalalalala tu. Marcus, piga nondo.
Yeah. Kaka Sama, mi leo ndo maana nimechelewa kuingia huku, nilikuwa huku tangia asubuhi, nimekasirika sana.
Mimi mwenyewe nimekabidhiwa hapa, nataka niondoke. IQ ataongoza mjadala hapa. Tupigeni nondo tuamsheamshe popo, maana mi naona hii mambo ya story, yani piga amsha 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 amsha.
Yaani kaka, kaka mimi nimekasirika sana kaka. Tangia asubuhi, kwa hiyo naongea kwa jazba sana, ndio maana najaribu hata kujaribu kujizuia kuongea. Yaani hili jambo limenikasirisha sana sana, la huyu kijana kuuliwa na bodaboda.
Tena sio mmoja tu aliyouliwa, umesikia na Dodoma,
Nimeiona na ya Dodoma pia.
na Dodoma wamempiga risasi mwingine huko.
Yeah, imenisikitisha sana. Yaani, alafu kitu kingine ambacho wanasema Nuruvasi kila siku hapa tunawaita nani mabumunda. UVCCM tunawaita mabumunda sijui. Mimi nikawaambia watu hapa mchana, hapana. Sisi ndo mabumunda. Yaani
Ya design hii duniani kote.
sisi ni mabumunda kweli kweli. Ni mabumunda.
Aisee, hii ni dhuluma ya Tanzania, imeonewa wazi wazi. Hakuna penalty ya design hii duniani kote isipokuwa tu ni AFCON. Aisee, hii ni
Kaka Sama, mic yako iko? Yaani sisi ndio mabumunda kweli kweli. Ubumunda wetu hauwezi kuona mtu Mtanzania mwenzako anauliwa na polisi, whether wapo wawili au watatu, nyie mmejazana pale eti mnaangalia. Yaani kitu imeniumiza sana. Yaani najaribu kutafakari how these people they were looking for somebody, somebody is killing our brother. Wanakaa wanamwangalia, eti wanapiga picha, eti mnachukua video. Yaani tusaidie nini hiyo video baadaye? Yaani akishakufa sasa itatusaidia nini kumrudisha hai? Yaani you are taking a video, somebody is killing someone. A police officer is killing someone, you are taking a video. Kwamba ije tusaidie nini? Yaani unachukua hiyo video ije tusaidie kwamba huyo mtu uhai wake ujirudishwe na video. Yaani tunakuwaje mabumunda wa kiwango hiki? Tunakuwaje wapumbavu wajinga wa kuogopa uniform kwa kiwango hiki? Yaani tulishindwa watu 10, 15, 20 kumzunguka yule mpumbavu na lungu lake na kumchapa viboko. Yaani sisi tu, yaani kaka Sama, mimi kitu imenikera. Yaani imenikera leo. Leo imenikera hii kitu imeniumiza mimi. Yaani mtu anauliwa kabisa, anapigwa rungu, anaenda chini, anabamiza kichwa, mnamtazama, mnachukua video. Mnachukua video kwenda kumzunguka yule mtu. Angefanya nini yule mtu yule? Mngeenda kumzunguka 10, 15, bodaboda mmemzunguka pale, mnapiga zile risasi zenu, buu, buu, mvuruga, piga kichwani, aanguke huko. Let them feel the pain we are feeling. Yaani huwezi kumuona mtu anauliwa eti unachukua video. Sisi alituroga nani sisi? Nani ameturoga sisi? Who have been bewitched us? The same thing to Nicodemus Julius. Watu wamekaa gorofani kule, Nicodemus anachukuliwa na watu watatu wanne wameshika silaha. Watu wote wanachukua video, wanachukua video. Haya, zimetusaidia nini hizo video sasa? Nicodemus mpaka leo polisi wanasema hawaja Mulilo, sijui Mulilo anasema hajui alipo. Hawana taarifa naye. Haya, hizo video zinatusaidia nini sisi? Nicodemus ameshaondoka hivi. Yaani ile gorofa lote limekosa watu 20 30 ya kuzuia wale jamaa. Hamtoki getini mpaka mtuambie nyinyi kina nani. Mpaka tujue mnampeleka kituo gani. Why? Yaani kwa nini tunafika kiwango cha ubumunda huu wa kuogopa hao wajinga? Wanatuona sisi wapumbavu kabisa.
Mimi nimewaambia hapa mchana kaka Sama, nimewaambia hivi, these people wanabidi wafikie kiwango cha wao wanatuogopa sisi. Yaani polisi akiwa anakuja kwenye njia hii, anaona kuna vijana wawili wamesimama, polisi ndo abadilishe njia, aone yeye hayuko salama. Yaani unabidi tuwafikishe hicho kiwango cha woga, waanze kuhama wanakoishi, waanze kuogopa kuingia bar, waanze kuogopa kuingia guest, waanze kuogopa kuchukua bodaboda, waogope, wajue hawako salama hata kidogo. Kila wakitembea waanze kuangalia back, yani akitembea mwenyewe asijiamini kabisa, wewe anaangalia nyuma, nani ananifuatilia. Akiona hata kijana wa miaka 15 anakuja, aanze kukimbia mbio, huyu kijana na kina nani wengine. Yani we need something. Hawa watu watuogope, hatuwezi kuishi maisha haya ya hawa watu wanatuua wanavyotaka. No, no, hatuwezi kuwa mabumunda hivi. Sisi ni mabumunda ise. Sisi ni wapumbavu kweli kweli. Mtu anauliwa unachukua video. Video. Na anauliwa na mtu mmoja, polisi sijui wako wawili tu pale. Acha mimi nilale. Haya kaka Sama, endelea hapa na mjadala wako.
Ya, usilale bana, unaenda wapi ndugu yangu?
Okay, mimi nawaaga, nitakuachia IQ.
Ya, naona mimi sina full access ya kucontrol na kupandisha watu.
Hata mimi sina nina kupiga nyundo tu.
Yeah.
Umeona?
Mimi unajua tatizo moja ambalo mimi ni mlokole.
Mimi naona ninayo ya kupandisha, ninayo. Ngoja nikupandishie watu.
Oh, okay. Okay, poa. Labda niongee kidogo pia. Marcus usitoke kwanza hapo. Mimi bana ni mtu ambaye ninamwamini Yesu Kristo. Lakini nishakuja siku za nyuma nikasema hapa kwamba tuna watu ambao wako kwenye dini zingine za Uislamu, madhehebu mengine ya Kikristo na wengine ambao hawana dini. Watu wote hawa tunapenda kusimamia haki. Lakini leo hii kama anavyosema Marcus, yani tena utachukua Biblia na kwenda kanisani wakati unashindwa hata kusimamia kuona mtu anatekwa pale. Sasa hivi kweli tutaiona mbingu namna hiyo? Kwa sababu huyu Yesu cha kwanza alichohubiri au Mtume Muhammad ilikuwa ni haki kwanza. Lakini leo hii Watanzania yani tumekuwa mambumbumbu, tumekuwa mambumbumbu. Yani nadhani ni yule mbwa ambaye alikuwa amezoea kufungwa kwamba sasa ameachiwa, bado anaona kwamba amefungwa. Lakini mengi yaliyotufikisha hapa ni hii mizee ya zamani. Hii mizee ya zamani ndio imetufikisha hapa leo hii. Sasa hebu ona, mtu mwingine anaenda tu maskini kijana wa watu kama huyo ameenda huko Rombo, sijui uko wapi huko, ameenda yeye yumkini yani yuko kwenye ndege anachowaza ni mishkaki na nini, lakini leo kapewa kesi ya uhaini kwa sababu tu ya kusema ukweli. Nchi hii ilipofika yani inaumiza, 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 yani inasikitisha sana. Yani sijui nani aliyetologa kama anavyosema kaka Marcus hapo. Sijui nani aliyetologa. Lakini tutoke. Mchawi ni namba tu, tutoke. Kama unatoka mashariki, kusini, tutoke pale ulipotoka. Tunaanzia hapo hapo. Mimi yani nasema kwamba hawa hawajui hiki kizazi wanatengeneza nini. Nasema kweli, kuna watu wengine huwa wanaongea maneno makali, lakini hivi ndivyo wanavyolipasua taifa, kwa sababu kuna wengine watachoka, wataanza kufanya mambo mengine kama ya kina Hamza. Nasema kweli, watu watachoka, watafikia kufanya mambo kama ya kina Hamza, kwa sababu hii makesi ya kubambikiziwa, watu wanakufa, bado mnaendelea kufanya upuuzi. Yani ujinga upande mmoja mpaka mwingine. Sasa leo unasikia sijui madaktari 13 wamepigwa risasi, wameuawa, bado mnaendelea tu kuwapoteza madaktari. Watu wakisema oh, mmesema uzushi. Mzee Warioba juzi katuambia hapa, yani ukisema kitu cha ukweli, leo hii Tanzania imekuwa ni definition ya upotoshaji, na maana yake unapewa kesi ya jinai. Yani hapo ndipo tulipofika kweli. Mtu anayekukosoa msikilize sana, anaweza akawa na madini ya kukusaidia wewe kwenda mbele.
Lakini mnakosolewa, mnaua, mnakosolewa, mnawatia vijana, kwenye majela. Lakini mmeenda mbali zaidi, mnawaingiza vijana machuma matakoni. Yaani Tanzania hii, hapo ndo tulipofika, tunaingizana machuma matakoni. Mtu anapelekwa mahabusu, hata kumheshimu kwamba huyu ni baba, huyu ni ana mke na watoto, mnamuingiza lichuma matakoni. Hii ni dhambi gani mnafanya leo? Huyu
IQ, basi mimi natoka. Kwa hiyo ukimaliza utamshtua Nuru hapa akupandishie watu.
Okay, poa. Kwa hiyo yani jamani, yani inasikitisha sana Tanzania jinsi ilivyofika, lakini vijana tuendelee kusimama kwa sababu hawa wazee hapa walipotufikisha sipo. Lazima turekebishe nchi, na hawa hawasikii, yani sikio la kufa kama wanavyosema halisikii dawa, ndiyo haya. Yani inasikitisha sana. Nuru, unanisikia? Nuru, unanisikia? Pandisha pandisha watu hapo wapige nondo. Labda mimi nitazima mic, alafu kuna huyu sijui ni Milka hapa, labda afungue mic naye ongee.
Nuru anaongea na simu, nitangoja nitamsaidia kupandisha.
Okay, poa.
Okay.
Ya basi aongee mwingine hapa.
Gwani amepanda kama Gwani anaweza akazungumza.
Sorry, mi naomba tu nishuke maana nilikuwa nimepress bahati mbaya.
Labda angeongea huyu Omnes Tanzania.
Mi kwa wedding karibu.
Nani huyo na mic yake iko on? Online Tanzania unaweza kuongea.
Ngoja nijaribishe kukupandishia watu. Mi sehemu nilokuwepo siwezi kuongea, siwezi kuongea.
Ya basi huyu nani social hapo unaweza ukaanza.